Naam, habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2, kuwakaribisha tena kwenye kipindi cha Sports AM kama ilivyo ada siku za Jumamosi na Jumapili. Naitwa Mahmud bin Zuberi na leo last week ilikuwa tuwarudishe wanamichezo wote waliokuja katika mtiririko ule ule, kwa maana ya kwamba Jumamosi ilikuwa arudi Athmani Idi Chuji na Jumapili ya kesho arudi Dua bin Said, lakini mambo yamebadilika kidogo kwa sababu mwenzetu Athmani Idi Chuji amepata safari ya ghafla, amesema ameenda nje ya nchi kwa majaribio ya kupata timu ya kujiunga nayo kwa msimu huu. Kwa maana hiyo basi tumebidi tumlete Dua Saidi leo hii Jumamosi, na kesho kuna mgeni mwingine mwanamichezo nguli tu ama mchezaji nguli tu aliyefanikiwa kwa kiwango kikubwa katika medani ya soka nchini Tanzania, akicheza pia na Europe. Mtamwona kesho. Kwa sasa tu nimkaribishe Dua Saidi, tuanzie pale tulipoishia Jumapili iliyopita. Dua bin Saidi, kwa mara nyingine tena, jana naona mmeutafuta ushindi kwa tochi, afu nasikia ile goli la Kagere lile la offside lile.
Naam.
We mtu wa mpira sema kweli, ile goli la offside,
Goli alikuwa offside kwa sababu hata Kagere wakati kabla hajaupata mpira alikuwa offside, lakini yule Shibobu alomalizia ile pasi ya mwisho yeye ndo alikuwa kashaivunja ile offside, kwa sababu Kagere alikuwa yuko nyuma ya Shibobu, kwa hiyo halikuwa offside.
bali Kagere ndo alikuwa offside. Kwa hiyo wanaosema kwamba jana Simba akabebwa kwenye mabega
Hayo ni maneno ya watu na watu wenyewe si wanajulikana wanaosema hivyo, ambao leo tutaenda kuwatizama.
kila nani hao? Haya, sawa. Dua wiki iliyopita tulitazama zaidi ulivyoibuka pale Small Simba Kids hadi kufika Simba na nini. Leo ningependa tuanzie kazi ya, amini majukumu yako ya awali kabisa Simba. Nadhani ilikuwa ni michuano ya Kombe la Afrika Mashariki na Kati kule Uganda.
Ndio.
Simba ilikuwa na kikosi kizuri kilichoboreshwa baada ya kile ambacho kilifanya vizuri mfululizo 91 na 92 kikishinda kombe. Tulitegemea kabisa kingeenda kuchukua kombe kwa mara ya tatu mfululizo. Katika mastaajabu ya wengi sana mkufanya vizuri kule. Nini lilikuwa tatizo Uganda?
Tatizo pale lilikuwa ujio wa kocha mpya ambaye halikuwa wafahamu baadhi ya wachezaji.
Kocha gani mpya alikuwa wakati huo?
Pale kuna kipindi tulikuwa na kocha Magram Manson. Baadaye akaja kocha Kibadeni. Baada ya Kibadeni alikuja kocha mwingine anaitwa
Entene Shete.
Acha Entene Shete. Kuna kocha mmoja alikuwa anafundisha Botswana, jina linataka kunitoka kidogo,
Ndio. Sio Dan Koroso lakini.
ndo mwenyewe Dan Koloso.
Ndio mlikwenda naye Uganda. Okay.
Sasa unajua kocha anapoichukua timu kwenye mashindano kabla hajaanza nayo huku chini huwa kuna matatizo sana, kwa sababu kila kocha huwa anakuja na formula ya wachezaji ambao yeye anawahitaji wacheze. Kwa hiyo kile huwa kinakosesha sana pattern ya timu katika game. Sababu kocha leo mimi anaweza kuniona mzuri katika left wing, lakini kwa mtazamo wake akaja akasema da, huyu bwana mimi naona bora acheze namba 8 au acheze namba 3. Na hilo nililiona pia alipokuja kocha Popadiki. Mimi alipokuja kocha Popadiki alinirudisha nyuma kucheza namba 3 kwa mfumo ambao anaona yeye mimi na fiti pale. Kwa hiyo sasa kitu kama kile huwa kinaleta sana matatizo katika timu. Kuna mwingine hajawahi kucheza hiyo namba 3, lakini mchezaji unatakiwa unapocheza uwanjani uwe unaweza kucheza namba zote. Sasa vitu kama vile huwa vinatokea kupoteza formula ya timu katika game.
Sawa, na bahati nzuri ama bahati nzuri kwa nchi, wapinzani wenu Yanga wakachukua kombe kule, nyinyi mkirejea mapema sana.
Unajua kila kitu pia huwa kinaandikwa na Mwenyezi Mungu. Unaweza ukakipangia, lakini yeye ndo huwa anapanga bwana, hiki kiwe hivi, hiki kiwe hivi. Na ukiona Mwenyezi Mungu kapanga vile, ujue yeye mwenyewe tayari anajua bwana hapa ni kitu gani kitatokea. Kwa hiyo hatukusikitika sana kwa sababu pia kombe lilirudi Tanzania.
Na wewe sasa wakati ule ndo umetoka kupishana na marehemu Abbas Gulamali. Sasa Gulamali bila kuwa na Dua Saidi timu yake inachukua kombe, mlikuwa kama mnatambiana tambiana hivi.
Tambo zile zilizidi kuwa Kubwa kwa sababu wao walichukua kombe lile, lakini sisi tulifika hatua kubwa katika mashindano ya CAF.
Ila kwenye ligi kuu wakachukua tena.
Wakachukua tena, lakini
na wakawafunga mechi zote mbili.
Baada ya msimu walitufunga mechi moja tu. Baada ya msimu uliokuja tuliweza kurejesha makali yetu na kuchukua kombe
back to back. Sawa sawa. Dua, hukuwemo kwenye usajili wa CAF wa Simba mwaka 93, lakini ulikuwa unasafiri mechi zote mpaka Ufaransa ulienda.
Sasa
Ikaibua maneno pale Simba, bwana huyu kijana wa Azim Dewji huyu bwana huyu hata useme nini.
Hivyo vitu vipo bwana, mimi naweza nikasema ulimwengu mzima, sio kwa Tanzania tu. Hata kwenye makazi haya haya tunaofanya katika maofisi huwa kuna bosi mwenyewe huwa anatokea kumchunuku mfanyakazi wake. Kwa hiyo mimi tukiondoa hiyo kumchunuku kwa Azim Dewji, kulikuwa na mashindano ya ligi ambayo mimi alinifanya niweze kusafiri na timu kwa sababu kuna mechi zilikuwa zinapangwa katikati ya mashindano ya CAF na ligi. Kwa hiyo mimi nilikuwa siwezi kubakishwa Tanzania wakati timu inasafiri, na vile vile kocha mwenyewe aliona bana performance yangu iko vizuri, siwezi nikakaa hapa afu nikaja siku ya mechi ukaambiwa mtu cheza. Kwa hiyo nilikuwa nasafiri na timu na nikija hapa nacheza, na kweli Mwenyezi Mungu alikuwa ananishikia ninapocheza naweza kufanya matokeo mazuri katika zile game.
Tukaiona Simba nzuri sana kati ya 93 na 96 ambaye ilishukua back to back mataji ya ligi ya bara na muungano, kana kwamba itoshi hata klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati double mwaka 95 na 96. Nini siri ya mafanikio ya Simba ile? Simba ambayo mimi nilikuwa naifurahia sana ikicheza mpira wake kipindi kile.
Mimi naweza kusema siri ya mafanikio ni mapenzi ambayo kwanza kwa wachezaji wenyewe kwa wenyewe. Unajua inapokuwa timu ni mkusanyiko wa watu ambao mtakuwa mmeelewana kwa kila jambo, kuanzia masuala ya kinyumbani. Maana leo unaweza ukacheza kwenye timu moja lakini kuna mwingine anamwombea mwenzake mabaya. Kwa hiyo pale panakuwa kidogo panapunguza ile morale ya timu. Lakini ile timu ya kuanzia 93 mpaka 96 unavyosema, yani ilikuwa ni maisha kama ya kifamili ambayo kitu chochote kikimtokea mtu nje ya mpira, ndani ya mpira, tunakuja tunakaa tunaelezana, jamani hapa tufanye vipi, tumsaidie vipi mwenzetu. Kwa hiyo ilikuwa timu kama ya familia ya baba mmoja mama mmoja. Ndio maana tulipata matokeo mazuri sana katika miaka ile. Na vile vile isitoshe uwezo pia wa wachezaji ulikuwa ni mkubwa sana, kwa sababu kwenye timu ile unaweza kutazama ni nani ambaye alikuwa anatoka nje kama hivi mfumo wa sasa hivi. Simba ilitimia kila idara, ukitizama mbele kuanzia kina mzee marehemu Edward Chumila, Malota Soma Boy Jagla, ukija nyuma hapa katikati kuna marehemu Ramazan Leni, kuna Razak Yusuf Kareka.
Edward Chumila, Malota, Razak Yusuf Kareka, yule Idi nani yule, Idi nani yule.
Yani timu ilitimia idara zote. Kuna Idi Selemani Mea. Umeona bana. Kwa hiyo tulikuwa tupate tabu ya kusema leo tunamfikiria mchezaji kutoka nje tu tumsajili. Timu ilitimia kila sehemu.
Wewe mwenyewe.
Yani kila idara
Kuna kipindi akaja mchunga Bakari Mandela, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Mandela. Yani watu wengi wameondoka.
Kilikuwa kikundi fulani ama group fulani la watu wengi wenye kujua, tunasema international qualities. Lakini mliwezaje kukaa pamoja? Kwa sababu ukiangalia yani kila namba ilikuwa na mtu mwenye uwezo sawa na mwenzake. Mliwezaje kuishi pamoja? Golini pale kuna wakati nakumbuka kulikuwa kuna marehemu Joseph Katumba, Steven Nemes, Mwameja.
Joseph Katumba, Steven Nemes, Mwameja.
Yani wote ni magolikipa wa timu ya taifa. Mliwezaje kuishi hivyo?
Kama nilivyokuambia mwanzo, unajua maisha ya kupendana ni maisha mazuri sana katika soka. Ndio maana umeona leo mimi naweza kurudi nyuma kidogo tu kwa goalkeeper ambaye juzi ameweza kutusogeza mbele katika hatua ya kuingia makundi, Juma Kaseja.
Juma Kaseja.
Juma Kaseja mimi nilikuwa nikifanya naye mazoezi hapa hapa nyuma tu kidogo. Nilimweleza Juma, wewe kwa sasa hivi yani ndio wewe unatakiwa uwe Tanzania One.
Tanzania One.
Kwa sababu gani? Unajua nafasi ya goalkeeper ni nafasi ambayo kila muda unapokuwa unaenda ndio unapata uzoefu mkubwa.
Uzoefu.
Nikamwambia angalia sana hizi timu za Simba na Yanga. Kama we mwenyewe utakuwa ujielewe zinaweza zikakutoa nje ya mchezo. Si wengine tumeweza kucheza miaka 15. Umeona tumeperform. Kwa hiyo Juma, wewe sasa hivi fanya mazoezi, tafuta timu. Mpira ujifichi, sio mchezo wa bao labda mnacheza watu wawili tu. Unacheza uwanjani na watu watakuona. Wakiona uwezo wako utapata nafasi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kamsaidia, akacheza vizuri, karudishwa tena na anaonyesha.
Tukiwa hapo hapo kwenye swala la Juma Kaseja ambalo wewe mwenyewe umelileta.
Mustakabali wa Aishi Manula sasa unakuwaje? Tayari alikuwa ndio Tanzania One. Juma karudi katika ubora ambao hakuna ubishi. Amesave 90 minutes 120 safi kabisa.
Hapo ndo naporudi mapenzi ya mpira. Aishi Manula kama atajielewa, Aishi bado ana nafasi kubwa ya kuendelea kucheza. Amfate Juma, amuulize bwana, mapungufu yangu mimi yako wapi? Atapata kumsaidia kile ambacho labda yeye kina mapungufu ambacho Juma labda ana zaidi ya yeye. Pale ndipo ninapojenga na ndipo wewe unapopata uwezo mkubwa. Hata mimi wakati naingia Simba nilikuwa ni mtu ambaye nimeanzia benchi, lakini nilijaribu kuuliza kwa kina marehemu Edward Chumila, bwana, mimi nimeletwa hapa kuchezea Simba lakini nafasi yangu ni position ya pembeni. Je, nifanye nini?
Kushoto.
Wale wakaniambia hapa palikuwa na mtu kama Sande Juma, kulikuwa na mtu kama Mlage wa Kabange, walikuwa wakicheza hivi wakicheza hivi. Kwa hiyo pale ni moja ya somo ambalo unalipata. Kwa hiyo leo Aishi Manula asitoke mchezoni kwa watu wanavyosema. Aishi bado ni goalkeeper mzuri sana kwa Tanzania ambaye atakuja kuchukua hii nafasi ya Juma. Kwa hiyo anatakiwa amfuate Juma, awe karibu naye, amwambie. Asisikilize mapenzi ya watu, oh, sijui bwana ulikuwa ukiitwa Tanzania One lile jina. Jina sio kucheza bwana, kucheza tunataka uwanjani.
Na hili jina la Tanzania One katika miaka ya 90 walikuwa wanapokezana. Kuna wakati anakuwa Steven Nemes, tangu Msau Kambi ameacha ile nafasi, Mwameja ameshakuwa Tanzania One. Nemes kuna wakati kama mlivyoenda kule challenge ya Kenya mnachukua lile kombe. Mechi nyingi adaka Nemes.
Mechi nyingi alidaka Nemes. Unajua kuna kipindi Mohamed alikuwa anasumbuliwa na goti.
Goti. Na Juma naye pia ni binadamu.
Kwa hiyo lile goti lilipokuwa likimuuma Mohamed, kuna kipindi alikuwa anacheza mpaka anachomwa sindano.
Sindano.
Unajua tena ukishakubalika kwenye timu, yani hata watu wanataka wewe hata usimame pale.
Na ndio alimuondoa mapema uwanjani goti. Dua, kitu kimoja nataka uniambie sasa, tuondoke kwenye mafanikio ya klabu huku, tumalizie na swali moja tu. Katika kipindi chako chote cha kuwa Simba, kati ya makocha waliokufundisha, kocha gani alikuwa kocha wako
Ninaweza kusema huwezi kuwa na kocha mmoja kwa sababu kila kocha anafundisha kwa kipindi chake.
uliyemkubali zaidi? Kocha uliyemkubali zaidi katika utumishi wako wote Simba Sports Club?
Kwa upande wa Simba kipindi kile alipokuwa kocha Kibadeni na marehemu Magram Mansur.
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani mzee wetu.
Kwa sababu Magram alivyokuwa akitufundisha Simba alijaribu kuijenga timu katika mazingira ndio hiyo ya wachezaji kuwa kitu kimoja.
Sawa sawa. Kuna mechi ya Julai 2 mwaka 94 Simba anapata ushindi wa goli 4-1 dhidi ya Yanga iliyoonekana bora na imesheheni. Dua, Yanga walikuwaje siku ile uwanjani? Wewe unafunga goli la 4 la Simba.
Ile mechi naona Yanga walipokea mtazamo ambao kuwa sisi bwana hatuko vizuri. Kwa hiyo kulikuwa na mtafaruku kidogo ndani ya klabu.
Yenu nyinyi Simba.
Kuna kipindi timu ilikuwa kama inataka kujigawa vile.
Ndio, ndio.
Kuna watu walikuwa wanasema bwana timu hii bwana, baadhi ya wachezaji wako upande wa Kassim Dewji na kuna baadhi ya wachezaji wako upande wa viongozi. Na hilo swala lilitaka kutokea paka kuna siku tunafanya mazoezi pale Karume, kikaja kikundi cha wanachama kikataka kama kuvamia wachezaji, kitu ambacho kilikuwa kigumu kwao. Tukaambia na sisi hapa tunacheza mpira sio kwa ajili ya mwanachama, sio kwa ajili ya Kassim Dewji, tunacheza mpira kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo kama kuna Kassim Dewji na Simba, tusubirini masuala yao ya klabu yasiwe uwanjani. Ngojeni tucheze mechi muone matokeo, afu ndo mtajua kama kuna Simba Dewji, Kassim Dewji au kuna Simba viongozi. Kwa hiyo lile jambo kwa upande wa Yanga walichukulia bwana Simba sasa hivi ina mgogoro, kwa hiyo hata ikija uwanjani haitokuwa na performance nzuri ya uwanjani. Kumbe kitu ambacho sicho.
Wakabweteka.
Basi matokeo yalipokuja tuliweza kupata bao 4-1.
Labda kwa watu ambao wakati huo hawakuwepo, tulikuwa bado teknolojia ya TV haipo. Hebu tuambie Yanga walikuweje uwanjani? Ilikuwa wanafanya makosa ama walikuwa urojo?
Unajua kwenye masuala ya mpira huwezi ukasema Yanga alikuwa urojo. Mimi naweza kusema tu walipoteza performance yao ya kucheza, ndipo sisi tuliweza kutumia yale makosa ambayo wameyafanya wao tukapata zile bao 4.
Na tukirudi hapo kwenye ile mechi, unawakumbuka wafungaji wa magoli yote?
Baadhi ya wafungaji naweza nikawakumbuka. Nakumbuka Madaraka alifunga bao moja, mimi mwenyewe nilifunga moja. Goli lingine alifunga Asman China, bao moja kama sikosea alifunga marehemu Edward Chumila.
Bila shaka George Masatu alifunga, Athman China alifunga, Mada na la mwisho kafunga wewe, na la Yanga?
Yanga si alikuwa Constantino Kimanda, si kama sikosei, si kidogo imenitoka.
Sawa. Baada ya maisha yote ya Simba kumalizika kwa msimu wa mwaka 98 wewe ukaondoka ukaenda Jomo Cosmos. Ulitueleza wiki iliyopita namna ambavyo mambo yako yalikwama huku, lakini baada ya huku tena kuna nchi nyingine ulienda, nafikiri ni Mauritius. Huku mchongo nani alikupa huko?
Huku sio mchongo. Unajua uzuri wale wenzetu maendeleo walianza zamani, tofauti na sisi. Wale walikuwa wakifuatilia timu za taifa zikicheza. Na hata Jomo Sono aliona katika mechi moja ambayo tulikuwa tunacheza sisi na Ghana Mwanza. Kwa hiyo akapointi namba, bwana mchezaji fulani. Wakati huo Kassim Dewji alikuwa ni mtu ambaye kama sponsor anaongea na wale watu. Kwa hiyo hata wale Mauritius kuna game waliiona, wakawa wamempigia simu Kassim kumwambia bwana kuna namba fulani huyu mchezaji anaovaa jezi namba 17. Ndio nilipata nafasi kutumia njia hiyo ya kwenda Mauritius.
Ni mchongo wa Kassim Dewji.
Naweza kusema ni mchongo, lakini ni wao wenyewe huwa wanafuatilia zile mechi za timu ya taifa kama wanavyofanya sasa hivi kwenda mameneja katika mashindano labda ya under 20, umeona.
Mwaka mmoja ulitosha ukarudi nyumbani na kujiunga na Mtibwa Sugar.
Sawa sawa.
Mtibwa nako ulifanya vizuri, ulitoa pia, maana umechukua ubingwa kuanzia Zanzibar na Small, umechukua ubingwa ukiwa Simba, ukaenda ukachukua ubingwa pia ukiwa na Mtibwa, umechukua ubingwa pia na Mauritius. Sehemu pekee ambayo kuchukua ubingwa nadhani ni Manyema na Twiga.
Manyema na Twiga hatukuchukua ubingwa. Ila tulileta ushindani kwa sababu Twiga tulikuwa ni baadhi ya wachezaji asilimia kubwa wale ambao tumecheza hizi klabu kubwa. Kwa hiyo pale tulikutana Edibily Nyamila, Bakari Malima, Shabani Ramazani, Monja Liseki. Yaani ilikuwa kama kikundi cha wachezaji ambao wametoka katika klabu kubwa kubwa.
Kuna story nataka unipe kuhusu Twiga. Ni ule msimu ambao Yanga angekuwa bingwa, Moro sijui angekuwa bingwa, Simba angekuwa bingwa, Mtibwa angekuwa bingwa, lakini Mtibwa ndo alikuwa na nafasi kubwa sana kuchukua ubingwa, anakuja kumaliza na nyinyi kule Tanga. Unakumbuka hiyo mechi?
Naikumbuka vizuri sana.
Mliifunga Mtibwa katika mastaajabu sana, maana watu walijua kabisa bwana hawa Mtibwa watafunga wazee hawa. Mtibwa alikosa ubingwa waamini. Tatu ngapi mliwafunga?
Ilikuwa 3-1 kama sikosei.
Nasikia mliletewa mzigo na kila timu, Simba walileta, Yanga walileta, na Mtibwa wenyewe walileta, na Moro walileta. Hebu tupe wewe, wewe ulikuwa kwenye timu, hebu tuambie.
Mpira bwana ni dakika 90.
Ndio.
Alafu siku zote usidharau mechi ya aina yoyote. Na hiki kimewakuta Simba hii juzi. Kwa matokeo yale ya Msumbiji waliona washamaliza. Kumbe mpira bwana hauko hivyo. Kwa maana hiyo Mtibwa walikuja kama Mtibwa kwa kutegemea jina lao. Na sisi tulikwenda kama Twiga ambayo timu ambayo haina nafasi yote kwenye ya kuchukua ubingwa.
Na mlikuwa mnashuka, nakumbuka.
Ndio kitu kama hicho. Lakini kumbe ilikuwa vingine, sisi tulienda kushindana pale.
Mzigo lakini ulikuja Dua.
Mzigo kama ulikuja labda ulipitia sehemu nyingine. Lakini mwenye timu alikuwa Idi Azan.
Unajua mwenye timu alikuwa Idi Azan, unajua. Na mzigo walileta Simba motivation, walileta Yanga motivation, bwana wafungeni hawa. Siku zimeshapita Dua, wakati wa kufunguka huu.
Kweli tunafunguka, lakini ndio siwezi kujua. Unajua
Kwa wewe mzigo haukufikia.
unapokuwa mchezaji huwezi kujua kila kitu.
Sawa, hali ya kiposho ndani ya kambi yenu kuelekea kwenye mechi na Mtibwa ukilinganisha na siku zilizopita ilikuwaje?
Kidogo ilipanda, kwa hiyo hatukujua sisi ile pesa imepatikana wapi. Ushaelewa? Hatukujua pesa imepatikana wapi kama unavyosema, kwa sababu ile mechi kuna timu zilikuwa zinataka matokeo.
Ndio.
Na sisi matokeo yetu yalikuwa lazima tushinde ili tubaki. Lakini tukaona tu Maongezeko ya pesa yametokea, lakini hatukujua yanatoka wapi.
Na uhamasishaji pia umekuwa wa kiwango.
Kuhamasisha yani ile game tucheze vipi. Kweli watu walicheza kwa kujituma kutokana na ile pesa ambayo watu wameahidiwa, jamani kama tukishinda, lakini hatukujua imetoka wapi.
Na mbaya zaidi wachezaji wa zamani wa Mtibwa, marehemu Saidi Mhando na wewe ndio mlioifunga timu yenu.
Ndio maana nikakwambiaje kwenye mpira bwana, unapoingia pale damu ikishapata moto huwezi kufikiria hii timu yangu, unacheza kutokana na ile timu ambayo unaichezea wakati huo.
Dua, wewe una kitabu, naangalia muda wangu hapa, zimebaki dakika 3. Haitoshi, lakini sasa itabidi tu niseme sasa kwenye Simba na Yanga Januari inshallah utarudi.
Inshallah.
Lakini sasa tumalizie na hichi kitu kimoja. Kwenye mechi za kuwania tiketi ya fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika mwaka 96, Taifa Stars ilifanya vizuri na kukaribia kufuzu. Ila kabla ya hapo kuna mechi moja mlicheza na Zambia kule Zambia, mlikwenda na basi bovu bovu likawaharibikia, matokeo yake mkarudi na malori. Hebu tusimulie hii safari kuwaonyesha tu vijana wa sasa hivi mlipopita nyinyi.
Mimi kwanza napenda kwanza kuwapongeza vijana wa sasa hivi wajitoe, kwa sababu mpira bwana ni biashara kubwa ambayo kwa kipindi hiki mimi naweza nikasema hakuna biashara kama mpira. Hii leo unamsikia mchezaji kama Pogba anatakiwa PSG. Pesa anayotaka kupewa ni pesa ambayo hapa sijui uje ufanye biashara gani kwa wiki ambayo yeye anachukua. Kwa hiyo vijana wa sasa hivi wajitoe, wajue kama mpira ni ajira na wajue vile vile mpira ni kitu ambacho cha maisha, yanaweza akakutengenezea kwa muda mfupi lakini akabadilisha maisha yako.
Tupe hii historia mwaka 90.
Historia ya mwaka 90 sisi tulienda na basi Zambia. Basi moja ilikuwa inaitwa Leyland ya Shock, timu ya taifa wakati huo, yani ndo kule mechi kama bado siku mbili tu. Akatokezea mtu kama mfadhili akafadhili basi, mimi natoa basi kwenda kule. Lakini katika kwenda huko tulipata matatizo mengi sana. Lile basi baadaye lilikuja likazimika taa, kwa hiyo tukawa tunatumia mwanga wa mwezi. Lakini tulienda baada kama usiku kwenda Zambia.
Usiku mnatumia mwanga wa mwezi kwenda Zambia.
Baada ya mwendo kama wa masaa mawili tukaingia katika korongo ambalo baadhi ya wachezaji wengine wakaumia umia, lakini Mungu alijalia kuumia sana. Tumemaliza game,
Baada ya kuingia kwenye kolongo gari iliendelea na safari au mpaka Zambia?
liliendelea na safari kwa sababu mpaka Zambia. Tulivyoingia tu Zambia akaambia, bana nyinyi mbona mshafungwa? Kitendo cha kuja na basi kutoka kilomita zote hizo afu kesho mnacheza mechi, tushakufungeni. Lakini tulileta ushindani sana. Wale watu walitufunga bao 1-0 siku hiyo, Nemes alidaka sana. Tukamaliza game tunarudi. Sasa wakati tunarudi lile basi likasema mimi siwezi kuwafikisha Tanzania, likafa katikati huko ya mapoli. Huko huko Zambia. Huwezi kuamini, tulikaa karibuni masaa si mangapi, tulifika sehemu tukakuta malori ya Watanzania. Hatujala kama karibuni zaidi kama ya masaa matatu hivi. Kufika pale ibidi tuvamie kwanza chakula. Yaani ukiambiwa bwana huyu ni mchezaji utakataa. Sasa pale tukaanza kugawanyika. Wale Watanzania uzuri bwana, si Watanzania maisha yetu tofauti na watu wa nchi nyingine. Ikabidi sasa kila baadhi ya lori lichukue baadhi ya wachezaji. Tukawa tumekaa nyuma wengine kwenye mizigo mpaka tunafika Tunduma. Mungu akatujalia tumefika salama. Tunafika Tunduma pale Watanzania waamini bana, hao kweli ndio wachezaji wetu wa timu ya taifa.
Da, vumbi vumbi mepauka.
Yaani huwezi kuamini. Lakini Mungu alitushikia tukafika salama mpaka pale, tumeletewa basi lingine kutoka Tunduma kuja huku.
Nice.
Kwa hiyo waangalie vijana wa sasa hivi.
Sawa, mimi naona muda wetu umeisha. Nimalizie na stori hii moja. Ukiwa Simba ulikuwa na changamoto za Simba, lakini Taifa Stars katika nafasi yako ulikuwa unakutana na Edibily Lunyamila.
Ndio.
Ushindani wa namba ulikuwaje na nani mara nyingi alikuwa anafanikiwa kumweka mwenzake kwenye ubao?
Sio Edibily tu, sisi tulikuwa tuko watatu. Ukimsahau Mteze John Lungu.
Mcheza John Lungu baadaye ndio.
Pale ushindani ulikuwepo, lakini kila mtu alikuwa akicheza kutokana na uwezo wake. Na hicho kitu kinakuja kwa upande wa kocha mwenyewe, huwa anasoma. Unajua hizi mechi pia kuna baadhi ya mchezaji unaweza usimuone akacheza mechi mitatu au nne, lakini kocha akajua bwana, huyu mechi yangu hii mechi inamhusu mtu fulani.
Ile pale. Sawa sawa. Dua bin Saidi, ni saa 2 na dakika 1 na kwa saa 2 na dakika 2. Nadhani sasa inatosha shekhe wangu.
Inshallah Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu atupe afya njema na uhai. Januari kabla Simba na Yanga Takutana na ile crew yetu ya mechi ya watani wa jadi. Na mimi ni Mahmud bin Zuberi na huyo hapo ni Dua bin Saidi, anaitwa Dua Saidi Abdallah, ni mjumbe wa kamati ya usajili ya Simba ambao jana wameutafuta ushindi kwa tochi. Sports hiyo ya kwanza inafikia tamati namna hii. Tutakwenda kwenye mapumziko, nikwambie usiondoke, kaa hapo hapo, tutarejea muda si mrefu. Kama nilivyokuambia usiondoke, kaa hapo hapo, tarudi baada ya muda si mrefu. Na tuanze na kukumbusha tu kwamba jana mabingwa wa tetezi Simba Sports Club wameendeleza wimbi la ushindi katika ligi kuu ya Tanzania bara baada ya kuichapa Mtibwa Sugar 2-1 katika mchezo uliofanyika uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam. Meddie Kagere akifunga bao la kwanza kabla ya Mtibwa kusawazisha kupitia kwa Rifat Msuya, kijana mdogo huyo, na baadaye Miraji Athmani Madenge anatokea bench kwenda kuifungia Simba bao la ushindi, akionyesha thamani yake kwenye kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi katika mchezo mzuri uliokuwa na ushindani, mchezo wenye hadhi ya ligi kuu, uliokutanisha timu za ligi kuu, timu ambazo zote zina rekodi ya kutoa taji hilo. Mechi nyingine jana uwanja Mkwakwani mjini Tanga, wenyeji Coastal Union walipata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya KMC. Ayub Lianga akimsetia Shaban Idi kufunga goli la kwanza kabla yeye mwenyewe kufunga bao la pili. Coastal Union wanapata ushindi wa kwanza wakitoka kupoteza mechi ya kwanza ugenini wakifunga 1-0 na wageni katika ligi hii Polisi Tanzania. Kwa ujumla ligi kuu ya Tanzania bara inatarajiwa kuendelea leo kwa mechi tatu kupigwa kwenye viwanja tofauti. Uwanja Majaliwa pale Ruangwa, Namungo watakuwa wanawakaribisha Singida United. Uwanja wa Meja Isamuhyo JKT Tanzania watakaribisha Lipuli FC, na CCM Kirumba mjini Mwanza Mbao FC watakuwa wenyeji wa Biashara United. Nikiachana na hiyo ni hame sasa niingie kwenye michuano ya Afrika. Vigogo wa Tanzania Yanga Sports Club wao leo wanatarajiwa kuteremka uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam kumenyana na timu ya Zesco ya Zambia katika mchezo wa kwanza wa hatua ya mwisho ya mchujo wa kuwania kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, mchezo ambao utaanza saa 10 jioni. Yanga wamekuwa na matayarisho yao mazuri tu wakiwa kambini mjini Mwanza kwa wiki moja, ambako walipata mechi mbili za kujipima nguvu wakishinda moja na kutoa sare moja. Kwa taarifa zaidi kuelekea mchezo huo, hebu tujiunge na wenzetu hapa kupata taarifa kuelekea mchezo huo, namna makocha walivyozungumza kuelekea kwenye mechi hiyo.
If you look at the last maybe three games we played, international games, I think we beat the team from Algeria the last time in the Confed Cup.
Kama ukitazama mechi tatu za kimataifa tulizocheza, nadhani tumeshinda dhidi ya timu kutoka Algeria, timu kutoka Ethiopia, na mechi ya mwisho tulipata sare dhidi ya Township Rollers.
We also beat the team from Ethiopia. We drew our last home game with Township Rollers, but that's football.
Huo ndio mpira, lakini kuna wakati unataka ushindi ikashindikana.
Sometimes you can draw, and obviously you would want to get a good result, but football being what it is, you can end up drawing, losing, or winning.
Ukiangalia mchezo wa mwisho tulipata sare, lakini mechi ya kesho itakuwa tofauti na tuna matumaini ya matokeo chanya.
I'm sure with the new executive, new look, technical staff, they've acquired players.
Nina uhakika wakiwa na uongozi mpya wa juu, muonekano mpya, benchi jipya baada yangu, wameongeza wachezaji wapya.
I'm sure they've also gone through transformations.
Nina uhakika wamepitia mabadiliko.
So Saturday game will be a very interesting game, which will review how much both teams have done.
Hivyo mchezo wetu utakuwa wa kuvutia, ambao utaonyesha jinsi timu zote zilivyojipanga.
Chicken GL anakutana na timu yake ya zamani, na katika press hiyo amekutana na aliyekuwa msaidizi wake Young Africans Noel Mwandila. Naam. Nao Azam FC leo watakuwa na matayarisho ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wao wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya timu ya Triangle ya Zimbabwe, na viingilio ndio hivyo vinavyoonekana hapo. VIP shilingi 10,000, kuna shilingi 5,000 na 3,000 uwanja wa Azam Complex Chamazi Dar es Salaam, na mlangoni utapata ukwaju mpya bure. Kila atakayeingia anapata ukwaju mpya bure. Tamu sana hiyo juisi ya ukwaju. Kesho Azam FC watakuwa na kazi moja tu, kuhakikisha kwamba wanapata ushindi mzuri nyumbani ili kujiwekea mazingira mazuri ya kusonga mbele katika michuano hiyo. Upande wa pili Zanzibar nao Malindi kesho watakuwa wanawakaribisha Al Masry ya Misri katika mchezo mwingine wa kombe la shirikisho Afrika. Naam.
Mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Ali Samatta usiku wa jana kuwepo klabu yake KRC Genk ikichapwa 2-1 na wenyeji Sporting Charleroi katika mchezo wa ligi daraja kwanza A Ubelgiji uwanja wa Pays de Charleroi. Hiyo ni kutokana na maumivu madogo aliyoyapata mchezaji huyo katika mchezo wa Tanzania dhidi ya Burundi, akiiwezesha timu yake ya taifa kufuzu hatua ya makundi ya kuwania tiketi ya kombe la dunia 2022 Qatar. Samatta ametakiwa kupumzika kwa siku chache na anatarajiwa kuanza mazoezi mapema wiki ijayo. Get well soon, Captain Diego. Katika La Liga Barcelona wataendelea kumkosa nyota wake majeruhi Lionel Messi katika mfululizo wa ligi ambao leo Barcelona watakuwa wenyeji wa Valencia pale Camp Nou, siku ambayo pia itashuhudia Real Madrid wakiwakaribisha Levante. Na hiyo ni baada ya jana kushuhudia Mallorca wakitoa sare ya bila bila na Athletic Bilbao katika mchezo wa La Liga uliofanyika usiku wa jana. Na England, nyasi za uwanja wa Tottenham Hotspur zinatarajiwa kuwaka moto kwa mchezo kati ya wenyeji Tottenham dhidi ya Crystal Palace kwenye mechi ambayo itaonyeshwa moja kwa moja na Azam UTV kuanzia saa 11 jioni, tena ikitangazwa kwa lugha ya Kiswahili. Kuna mechi nyingine nyingi za ligi kuu ya England zinachezwa leo, ukiachilia mbali mechi hiyo ambazo nyingine zitaanza mapema tu mchana, na kwa ratiba kamili na kwa ujumla matokeo pia ya mechi mbalimbali zilizochezwa usiku wa kuamkia leo, kwenye televisheni yako hapo chini kuna maandishi yanapita, unaweza kujua nini ni nini. Nimalizie na taarifa ya masumbwi Ndonga Ndondi. Bondia Tyson Fury wa Uingereza na Otto Wallin wa Sweden jana walipima uzito kuelekea pambano lao la uzito wa juu usiku wa kuamkia kesho mjini Las Vegas Marekani. Bingwa huyo wa zamani wa WBA, IBF na WBO uzito wa juu mwenye umri wa miaka 31 alipata paundi 254 dhidi ya 236 za mpinzani wake huyo. Pambano kali la ndondi za uzito wa juu usiku wa kuamkia kesho. Ni hayo niliyofanikiwa kukusanyia kwa sasa. Ni muda wa kuungana na wachambuzi wangu hapa kwa ajili ya mijadala mbalimbali ya kimichezo tuliofanikiwa kukusanyia asubuhi hii ya leo. Jopo la wachambuzi limeshaenea hapo, na leo kuna mabadiliko kidogo kwa sababu maalum, imebidi tuwe na wachezaji wawili na mwanahabari mmoja kwa sababu maalum za kiutaalamu. Ongezeko ni Dua bin Said. Dua, geukia upande wa huku bwana, mbona angalia jukwaa la kusini. Na Dua bin Said tulikuwa naye katika awamu ya kwanza hapa na tutaendelea kuwa naye katika awamu ya pili. Nadhani bila shaka mnajua Dua ni mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania kama ilivyo kwa Jemedari Saidi hapo katikati. Na mwishoni pale naye Nasongelia Kilinga, yeye ni mhariri wa gazeti la Daily News na mwandishi aliyebobea wa michezo hapa nchini Tanzania. Na kwa kuanza tutaanza kupitia mchezo kati ya Simba na Mtibwa Sugar jana. Bahati nzuri nimesema kwa sababu maalum, kwa sababu Dua ni mchezaji wa Mtibwa na Dua ni mchezaji wa Simba, na jana timu zake zote mbili zilikutana. Mwisho wa siku timu yake moja ikafungwa na timu yake moja Simba Sports Club. Dua,
Naam.
weka unazi pembeni, tuambie mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri. Ulikuwa mzuri, timu zote zilijaribu kushindana. Ila kuna kitu ambacho kidogo nilikiona kwa Simba kilichojiongeza ni uzoefu. Uzoefu wa wachezaji wa Simba ndicho kitu walichokitumia pale kuweza kupata ushindi. Lakini Mtibwa kama itapata nafasi ya kuweza kupata muda tu mdogo, ni timu ambayo itakuja kusumbua kwa sababu ina vijana wengi. Na isitoshe nilijaribu kumsikia kocha akisema kuna baadhi ya wachezaji wake wawili wameondoka si katika majaribio kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo alitegemea wale pia kuwatumia katika hizi mechi za mwanzo. Lakini kutokana na wale kukosekana, inabidi wale hata waliosajiliwa wote ni wachezaji.
Simba alikosa wachezaji wangapi jana?
Simba unaweza kusema hata wakikosa wachezaji, kwa sababu formula ya Simba katika usajili wao huwa wanatumia kusajili wale wachezaji ambao wamefanana. Hata akikosekana, jana umeona akacheza Shabalala, huwezi kuona pengo la Gabriel.
Gadi.
Kwa hiyo Simba yani katika usajili huwa wanajitahidi kuweka yule mtu ambaye anashindana na mwenzake, wasipishane sana. Kwa hiyo hata akitokea mtu acheze huwezi kuona pengo lake.
Sawa sawa.
Kwako Jemedari Kazumali, kipigo cha pili mfululizo kwa Mtibwa Sugar baada ya kupoteza mechi dhidi ya Lipuli tena 3-1 zote ugenini. Nini mustakabali wa timu na kwa ujumla kocha Zuberi Katwila?
Ya, wana kikosi cha vijana wengi, vijana wa Kitanzania ambao kwangu mimi ni future prospect, ni watu ambao wanakuahidi kitu kwamba baada ya muda wanaweza wakawa na kikosi kizuri. Siku zote kwa takriban miaka naweza nikasema mitatu minne sasa hivi hakujawahi kuwa na Mtibwa ngumu mbele ya Simba. Huko zamani wakati wa kina Dua wanacheza Mtibwa ilikuwa ngumu, lakini this time miaka mitatu naweza kukwambia minne bado Mtibwa imekuwa ya kawaida mbele ya Simba. Lakini kwa kikosi nilichokiona jana ni kikosi ambacho kina kupromise kitu kwamba baada ya muda kama wataendelea kupata matunzo na maelekezo waliokuwa wanayafanya jana, kwa sababu jana kitu alichokisema Dua kilichokuwa kinawashinda Mtibwa ni sehemu ya final third ya timu, wakifika kwenye final third ya timu pinzani ya kutaka kumalizia ndio ilikuwa inakuwa shida hapo, namna gani wanaweza wakaipita defense iliyokuwa inaongozwa na Tyrone Santos na Erasto Nyoni kuweza kumfikia Aishi Manula. Unajua hata goli lao lenyewe lilikuwa ni goli la set pieces, imepigwa kona, mtu kapita mbele hapa akagusa. Kama sio hivyo moves zingine zote zilikuwa zinaishia, wala sio kwa Manula, zilikuwa zinaishia kwa mabeki Shabalala, Kapombe, Tyrone Santos na Erasto Nyoni. Na ni vile tu kwamba hawakuwa na holding midfielder Simba ambaye ana kiwango kizuri sana. Alikuwa anacheza yule Fraga Mbrazili ni wa kawaida, kwa hiyo walikuwa wanaweza kupita eneo lile. Mimi nadhani ungekuwa unakwamia kuanzia pale kurudi nyuma, lakini huku namna ya display ya mchezo wa kina Ismaili ukiwaangalia walikuwa wanajitahidi kucheza, lakini ndo bado vijana wadogo.
Naam. Nikwambie tu ndugu mtazamaji ni kwamba Dua Saidi tumemleta hapa maalum kwa mjadala huu wa Simba na Mtibwa, na baada ya hapo Gift Macha atakuja kuchukua nafasi yake kuendelea na uchambuzi wa masuala mengine ya mchezo. Kwa bila shaka Gift atakuwa anapasha pasha misuli yake moto. Nadhani mic ambayo anaitumia Dua ndio hiyo atavaa Gift, kwa watabadilishana haraka haraka, Gift atakuja kuchukua nafasi hiyo. Naam, nakuja kwako Nas. Meddie Kagere pamoja na uchovu wa safari ya kutoka Kigali kurudi Dar es Salaam siku takriban moja na ama moja tuseme baada ya mechi, sababu amecheza leo mechi, kesho kapanda ndege karudi hapa, amefika late, anaamkia kwenye starting lineup, kitu ambacho wengi hatukutarajia. Huyu Meddie Kagere ni mtu aina gani huyu?
Meddie Kagere siku moja kabla ya mechi kocha wa Simba Patrick Aussems alisema kwa vyovyote atamtumia Meddie Kagere, kwa maana kwamba alisema ndio striker pekee ambaye recognized striker aliye naye. Kwa hiyo alikuwa anajua kwamba Kagere ni mshambuliaji mwenye uchu, kwamba atakapokuwepo uwanjani match fitness definitely alikuwa nayo, kwa sababu alitoka kucheza mechi na kutoka Rwanda mpaka Dar es Salaam si mbali. Kwa hiyo anapokuwepo Meddie Kagere una uhakika kuna goli, unakuwa hujui tu ni muda gani atafunga. Na kiukweli Meddie Kagere ameonyesha ni striker mwenye uchu na mwenye uwezo wa kufunga. Alicheza vizuri sana pamoja na huo uchovu wa safari.
Sawa sawa. Jemedari, kwako tena, Shiboub ana assist magoli yote.
Yep, kwanza mimi nataka nikwambie apart from kuassist magoli mawili ambayo Shiboub amefanya, kwangu mimi Shiboub hakuwa na siku nzuri. Hakuwa na siku nzuri kwa sababu alikuwa na struggle sana na mipira. Kama watu walikuwa wameangalia mechi sawa sawa, ni yeye amehusika kwenye kupoteza mipira mingi kwelikweli. Na nilikuwa nimemu-highlight kwa sababu kubwa moja. Yeye katika wachezaji wapya waliokuja msimu huu, yeye aliingia moja kwa moja kwenye mfumo wa Simba, akaklik, akawa ndo mchezaji ambaye talk of the town, watu wanajua kuna mtu anaitwa Shiboub, kazi zake zilizokuwa anazifanya, namna anavyocheza, anafunga magoli. Lakini kwa jana alistruggle sana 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 kwangu mimi. Hata fitness level yake ukiangalia sio ile ambayo alikuwa anachezea wakati msimu ndo uko mwanzo mwanzo sana, kwa maana kutoka kwenye maandalizi kuingia kwenye mechi za klabu bingwa na kuja kwenye mechi ya kwanza ya msimu na hii hapa. Jana kwangu mimi amestruggle. Midfielders unajua ukiwa unatoa pasi nyingi za hovyo manake wewe hauko kwenye kiwango chako kizuri. Kwa hiyo kwangu mimi Shiboub yes aliassist, ni uzuri wake ndio huo kwamba anaongezeka sana eneo la hatari ya timu pinzani, amefanya hizo assist mbili, lakini apart from hiyo kuassist, kama unakumbuka kuna nyakati amekuwa akizungumza sana na mwalimu na yeye mwenyewe akiwa analalamika. Kwa hiyo mimi naamini Shiboub yes ameassist, lakini kuna kazi anatakiwa kufanya kwa sababu sidhani kama kwenye international break yeye alihusika kwenye timu yake ya taifa. Kama hakuhusika, maana yake alitakiwa kutunza fitness level yake ambayo jana kwangu mimi ilikuwa imepungua.
Shukrani.
Dua bin Saidi, kuna kijana anaitwa Miraji Athmani, unamfahamu vizuri tangu Simba B. Jana kwa mara nyingine anaingia anafunga goli zuri na anafanya kazi nzuri.
Miraji ni mchezaji mmoja ambaye amejaribu kuusoma mchezo wakati yuko nje. Na ndio maana kocha baada ya kumuingiza alifanya kile ambacho kocha alitegemea kwenda kukifanya. Na isitoshe kama nilivyokuambia mwanzo, hizi mechi huwa zina baadhi ya wachezaji wake. Kocha alitizama ile mechi baada ya kuona akajua bana Mtibwa beki zao za pembeni ni beki ambazo zinaenda sana mbio. Akaona abadilishe aingize mtu ambaye anaweza kuendana na wale mabeki wa Mtibwa. Na kweli Miraji alipoingia mpira ulibadilika. Na hata lile goli ni goli ambalo ni la kiuwezo, kwa sababu aliwekewa pass, penetration pass katikati ya watu wawili, na Miraji aliweza kutumia ule uzoefu wake kwenda kupiga ule mpira. Kwa hiyo kocha aliweza kusoma vizuri ule mchezo wa Mtibwa na kuweza kumuingiza mtu ambaye anaweza akabadilisha matokeo.
Naam, Nas, nakuja kwa upande wako sasa. Bao walioruhusu Simba unalizungumziaje?
Bao waliloruhusu Simba again kwa mara nyingine tena imeonyesha weakness kwenye marking, kwamba tatizo lilokuwa nalo last season la mipira set pieces, inapokuja aerial balls wanashindwa kuclear, yani wanashindwa kucheza kwenye zones, kwa sababu yule Rifat Msuya alitokea mbele ya Tyron, kwa maana kwamba Tyron alitaraji ule mpira yeye atauwai, lakini timing yake haikuwa sahihi. Kwa hiyo mistakes za Simba kwenye defending bado ni zile zile, pamoja na kuleta mabadiliko kidogo pale kumuingiza Brazil, bado kuna mistake chache ambazo wanabidi wazifanyie marekebisho.
Sawa sawa. Naambiwa tutaendelea kuwa na Dua Saidi hadi mwisho wa kipindi. Bwana Dua, tunaomba tuwe nawe mpaka mwisho tafadhali.
Asante sana.
Nashukuru kwa uungwana wako. Naam, tunakuja kwenye mjadala mwingine sasa. Jemedari, inaanzia kwako. Coastal Union wanatumia vyema uwanja wa nyumbani Mkwakwani, wanamchapa KMC 2-0. Mechi ya pili mfululizo KMC wanapoteza. Dalili gani hizi kwa Jackson Mayanja?
Yep, nimemsikia Mwalimu Jackson Mayanja akizungumzia mechi, anasema na majeruhi wengi ambao wengine hawakusafiri, wamecheza wengine na majeruhi, lakini imekuwa hivyo tangu mechi wanacheza na AS Kigali. Kulikuwa na hayo maneno ya kwamba kuna majeruhi, kuna hivi, kuna majeruhi, wakaja kucheza mechi na Azam bado majeruhi yameendelea. Lakini mimi nataka kusema kwamba nilizungumza baada ya mechi ya Azam, nisema kwamba ukiwaona namna KMC wanavyocheza, unaona ni watu ambao wako fiti, wanakimbia muda wote, wanakaba, lakini wanakosa maarifa. Kusema kweli, wanakosa maarifa hasa wanapofika kwenye eneo la kumalizia. Namna ya pasi zao za mwisho za kumpa mtu precisely akaenda akafunga tu simple kama pasi ambayo amepewa Miraji. Ana control mara moja anafunga, au anakutana na mpira anafunga. Hicho ni kitu kigumu sana kwao. Yaani wako unawaona tu wako fit, inaonekana ni watu ambao wamefanya mazoezi, wako sawa sawa, lakini wanakosa maarifa ya kucheza, namna gani ya kucheza, namna gani tunaweza tukatumbukiza mpira ukaingia goli. Kwa sababu wachezaji wote ni wa kwako. Unapokuja ukasema kwamba kuna majeruhi wengi, kuna majeruhi wengi, hawa pia umesajili wewe. Ndio maana siku moja alivyozungumza Patrick Aussems akasema kwamba hana option, sijui Kagere alikuwa na hatihati ya kuumwa, si Boko anaumwa, sijui. Mimi binafsi nisema hapana, wewe ni mtaalamu, tumekutafuta na wewe ndio umesajili hawa watu. Wachezaji waliopo ndio wanaotoa tafsiri ya wewe utatumia mfumo gani ili kupata kile Simba inachokitaka au kuipata timu kile inachokitaka. Sasa kama wewe ndo mtaalamu unaanza kulalamika sana, nani atatufanyia hiyo kazi? Kwa sababu una Miraji, una Ajibu, una sijui Deo Kanda wako wanacheza, Boko, una Rashid Juma, Boko hayupo, Kagere hayupo, unatakiwa kulia tena, hutakiwi kulia, unatakiwa ututengenezee timu ambayo itaendana na wachezaji waliopo kwa utaalamu wako.
Rashid Juma.
Kwa hiyo hata Mayanja hatakiwi kulalamika sana, kwa sababu mimi nimeona wametoka away draw na AS Kigali, wamekuja hapo wamefungwa, wamefungwa na Azam, wanafungwa na KMC. Haiwezi kuwa picha nzuri. Anatakiwa kujitathmini yeye na kutathmini namna anavyoifundisha timu yake ili itoke kule iliko sasa hivi iende mbele. Kumbuka KMC mwaka jana ilikuwa moja kati ya timu ambazo zinafurahisha, ina ubunifu mkubwa, ndio maana walikuwa nafasi ya 4.
Sawa. Dua bin Saidi, chipkizi Ayubu Lianga, bila shaka unamfahamu sasa vizuri wiki jana. Ana seti bao la kwanza na yeye mwenyewe anafunga la pili.
Ni kijana ambaye anaweza kusoma mchezo, na kuna kitu kimoja, unajua unapoona mtu kakuzidi unatakiwa umfuatilie sana. Anakuja katika wale watu ambao Wanacheza kama vile alivyokuwa akicheza marehemu Edward Chumila au kama sasa hivi anavyocheza mchezaji wetu Pro Samatta. Kwa hiyo namuona yule anafuatilia sana zile mechi za Samatta. Kwa hiyo hana utofauti sana Na Mbwana.
Na Mbwana.
Kwa hiyo sasa anatakiwa ajielewe. Unajua wachezaji wetu wanapotea sehemu moja. Wakishapata zile sifa tu. Sifa zikiwazidi zinakuwa uwezo sasa wa uwanjani unakuwa mdogo, sifa zinakuwa kubwa. Kwa hiyo ajitizame, ajipange, anaweza kuwa mchezaji mzuri ambaye atafika mbali sana kama ana malengo ya kutaka kwenda kucheza juu.
Mbali. Sawa, nashukuru sana Dua bin Saidi. Nas, uamuzi wa kumwanzisha Mrundi Jonathan Nahimana badala ya Juma Kaseja jana ulikuwa sahihi?
Yawezekana kocha alikuwa sahihi kwa maana kwamba kati ya Juma Kaseja na Jonathan Nahimana viwango vyao mimi siwezi kusema kwamba vinatofautiana sana. Na maana kwa kweli ameonyesha last season, ameonyesha ni kipa wa kiwango cha juu sana.
Lakini ukitazama kwamba mechi zilizo Kaseja amekuwa amecheza mechi mbili za Tanzania kwa dakika zote. Na huyu Nahimana alicheza mechi ya kwanza, mechi ya pili hakucheza, akaingia kwa ajili ya penalty. Ile match fitness ama ile mudi ya kazi ilikuwa kwa nani zaidi?
Yawezekana mudi ya kazi ilikuwa kwa Juma Kaseja, lakini hatujui ni kitu gani kilitokea kwenye kambi ya KMC. Yawezekana maybe Kaseja alipick injury, lakini kwa viwango vya goalkeeper wote mimi naona hakuna tofauti sana.
Sawa, tunakuja kwenye mjadala wetu mwingine na watatu siku ya leo ni kuelekea mchezo kati ya Yanga na Zesco ambao pia utaonyeshwa na Azam Sports 2. Jemedari, inaanzia kwako. Baada ya matayarisho ya takriban wiki mbili, Yanga wako tayari kwa mchezo mzuri kwanza na matokeo pia mazuri.
Mimi nadhani kitu kikubwa ni matokeo. Sorry, matokeo ndo kitu kikubwa. Unaweza usicheze vizuri lakini uko umeshinda goli nyingi, na kwa sababu ni michezo ya kutoana tu focus. Mimi nafikiri hata Yanga wa focus kwenye kuitoa ni Zesco, kwenye kuitoa Zesco kuliko ni kufurahisha. Je, wakiwa tayari kucheza vizuri alafu wakafungwa itakuwa ileti picha nzuri. Kwangu mimi nadhani Yanga wako tayari kwa ajili ya matokeo, na kama ukishapata matokeo, let's say Yanga wanashinda magoli mawili au matatu, watacheza vizuri tu. Tafsiri yake itakuwa kwamba baada ya hapo watakuwa wanacheza vizuri sana. Lakini tuiangalie Yanga ambayo imecheza mechi zake za maandalizi hizo unazozizungumza, tofauti ya zile mechi kuanzia ya Ruvu walivyokwenda kucheza na Pamba, walivyokwenda kucheza Suna Toto, tofauti ni matokeo tu. Walivyocheza na Pamba, walivyocheza na Toto almost vile vile, lakini siku na Toto walipata matokeo mazuri kwao zaidi. Siku na Pamba walitoka 1-1. Kwa hiyo mimi nadhani kama wameamua kutafuta mfumo fulani wa kupata matokeo, let's focus on matokeo, kucheza vizuri kutakuja baadaye, kwa sababu sioni kama kuna tofauti kubwa.
Mechi Yanga na Toto was a real match.
Ya real match kwa tafsiri moja tu. Real match kwa sababu unapokuwa coach, unapoanza kuiandaa timu au unapokuwa kwenye nafasi za kuandaa timu, unatafuta timu zenye ushindani, unatafuta timu zenye ushindani mdogo ili wachezaji wako wasio na ushindani mkubwa ku execute kile ambacho wewe unataka wakifanye, kwa sababu ukiwafundisha tu alafu ukaenda kuwaletea upinzani mkubwa watakuwa demoralized, kwa sababu watajaribu kukifanya alafu hakifanikiwi. Unaona kumbe hichi hakiwezekani. Lakini ukiweza kukifanya kwa watu wa kawaida alafu baadaye unawaletea, yani hata kwenye mazoezi unaanza na kitu chepesi, kigumu kidogo, kigumu sana. Kwa hiyo inajenga confidence kwao. Kwa hiyo it was not a real match, lakini it was a real match kwa maana ya maandalizi.
Sawa. Dua kwako, wewe ni mchezaji, umecheza mpira. Yanga walikwenda Mwanza, ilikuwa ni Ijumaa ama Alhamisi ya wiki iliyopita. Baadhi ya wachezaji walibakia kwenye kambi ya national team, wakajiunga na timu kuanzia Jumanne nafikiri. Na wale waliokuwa Kenya waliingia kambini, Shikalo waliingia kambini Jumatano. Yule Bigirimana amejiunga na timu hapa Dar es Salaam. Timu imekaa Mwanza, imerudi huko. Najaribu kutazama hali ya hewa ya Mwanza, mazingira ya uwanja wa Mwanza walivyokuwa wakitumia na hapa. Unasemaje? Kuna kitu cha maana Yanga wamefanya kwa matayarisho yao?
Unaweza kusema kuna kitu cha maana amefanya kwa sababu zile game zitawasaidia kujua mapungufu yao. Na hata wachezaji waliokwenda kuchezea timu zao za taifa, mimi naweza kusema ukishakuwa mchezaji international wewe usubiri kufundishwa. Ndio maana leo umemuona mtu kama Samatta akija hapa bado ana perform bila hata kufanya mazoezi na timu.
Samatta labda ana siku mbili au siku tatu, lakini anacheza katika level yake ile ile. Kwa maana hiyo tayari ukiwa mchezaji unatakiwa mwenyewe kwanza ujielewe. Kwa hiyo kwa kile alichokifanya Yanga kwenda kucheza game zile si kibaya, ila tu wanatakiwa katika mechi kama hii ya leo wanaocheza, mimi nimeona katika mapungufu ya Yanga ni ile sehemu ya kumalizia pale mbele. Ndio maana najaribu kumuona bado Ngasa anahitajika sana kucheza hizi mechi zao. Kama kocha akimtumia Ngasa na hisi ni Yanga wanaweza akapata matokeo, kwa sababu Ngasa anapoingia pale mbele huwa anabadilisha mfumo wote wa uchezaji. Na kikubwa huwezi kusema ni makosa kumtoa Makambo, kwa sababu huwezi jua yeye kocha mwenyewe alikuwa na malengo gani na wale wachezaji ambao wamewaleta pale. Lakini kutoka kwa Makambo Yanga ni pengo kubwa sana, kwa sababu Makambo alikuwa na uwezo mkubwa wa kufunga kuliko Okwi ana vitu vyake ambavyo Makambo haviwezi na Makambo ana vitu vyake ambavyo Okwi naye haviwezi.
Kuliko Okwi Simba. Kuliko kutoka kwa Okwi Simba.
Yep.
Kwa hiyo ana utofauti mkubwa. Okwi anaweza kutokea pembeni akaja na mpira akapunguza akafunga kwa uwezo wake. Lakini Makambo ni mtu mmoja ambaye anaweza sana kujiposition na mipira kuanzia ya juu mpaka inayopita chini. Kwa maana hiyo Yanga inabidi watumie sana nafasi ambazo watazipata leo. Unajua kwenye mechi ya international game huwezi ukapata nafasi 5 au 6 eti ukasema zote hujazitumia. Usipotumia nafasi kama hizo basi zitakuletea matatizo hapo mbele.
Wewe unaongea kama Yanga Yanga hivi.
Hakuna uyanga, mimi naongea kama mchezaji.
Ngoja, hebu ache kwanza. Unajua Dua, mimi naanza kupata wasiwasi wewe. Wewe Yanga wewe.
Hapa unajua leo haichezi Yanga. Mimi naweza kusema Yanga inawakilisha Tanzania. Tumepata nafasi 4 kutokana na matokeo mazuri waliyofanya Simba. Kwa hiyo Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Leo huwezi ukasema utaiombea mabaya Yanga. Kwa mimi Simba siwezi kusema Yanga ishinde, lakini naweza kusema ifanye vizuri. Umeona? Kwa hiyo Yanga itapotolewa leo au Azam wakifanya vibaya, tayari sisi tutarudi tena nyuma, wakati tuna vijana wengi ambao tunataka sasa hivi wafike nje. Na watafikaje nje? Lazima timu zetu zitoke zikacheze mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo leo huwezi kuiombea Yanga mabaya.
Sawa, asante sana Dua Saidi. Nas Dua amezungumzia tatizo la safu ya ushambuliaji ya Yanga, amesema finishing pale ni shida, na mshambuliaji ambaye amekuwa akiandaliwa kwa ajili ya, yani ambaye amekuwa akitumika kuwa mfungaji mechi zote, Molinga anaanza kama ndo top striker wa timu, hatacheza leo bila shaka Jimmy, si ndio?
Yeah.
Yeah,
Matatizo ya kibali.
Bado hajapata.
chezi.
Sasa ile unaionaje? Unampa mtu nafasi kumtayarisha, lakini hautamtumia. Kwa nini nafasi ile isingetumika kwa kumwandaa mtu mwingine akawa top mfungaji wa timu?
Kwa namna moja au nyingine inaweza ikawaathiri Yanga, kwa maana kwamba mtu ambaye ndani ya mechi mbili tatu mmeona kwamba anaweza akawasaidia kupata magoli, lakini hayupo kwenye key match. Lakini kama alivyosema Dua Saidi, mimi naamini zaidi katika Mrisho Ngasa. Kama Yanga watamtumia Mrisho Ngasa, namuona bado ana speed, bado ana uwezo wa kupenetrate defense, anaweza akawasaidia. Na kwa yule Burundi
Do they invest in him? Kwa sababu unayoyasema, ukiona umuhimu wa mtu lazima umtayarishe kuwa bora. Kwa mfano unaangalia Ngasa amecheza muda mrefu, sasa hivi anapungua kitu hiki, anahitaji labda more power, na Yanga wao wanawekeza kwa Ngasa au mchezaji wao muhimu
anaweza akawa anakuja kama substitute, lakini kwa uzoefu alionao Ngasa, vyovyote vile atakavyokuja, namuona kuna kitu anaweza akaisaidia Yanga hasa kwenye final third. Vile vile nani huyu mchezaji wa Burundi, Rwanda yule, Isa, no,
Bigirimana.
Isa Bigirimana. Kuna Patrick Sibomana na Isa Bigirimana.
Sibomana. Nadhani yule pia ni mchezaji ambaye anaweza kusaidia sana Yanga kwenye ushambuliaji.
Hao wengine kina Juma Balinya, Sadney Urikhob na ule Mzambia.
Juma Balinya kidogo ameonekana akistruggle na Namibia, wale ni wachezaji wanao struggle kidogo, lakini sincerely nadhani Yanga zaidi.
Jemedali, kuna hili la Ngasa limeletwa na Dua Saidi. Sikuwahi kufikiria iko siku Ngasa atazungumzwa kwa uzito huu kuelekea kwenye mechi muhimu kama hii. Wewe unasemaje?
Mimi naunga mkono lakini na tafsiri tofauti.
Ndio, ndio.
Naunga mkono kwa sababu kwa nini watu wanamfikiria Ngasa? Wanamfikiria Ngasa kwa sababu watu wanaopewa nafasi ya kucheza kuanza starters wale. Watu wanapima na kile alichokuwa anakifanya Ngasa just last season na sasa hivi na alichokuwa akikifanya miaka yote, wanaona kwamba kama Ngasa yupo na alichokuwa anakifanya msimu uliopita hawa hawafiki. Hiyo ndo tafsiri yake ya moja kwa moja. Ndio maana watu wanahitaji kwamba kwa nini asiwe Ngasa sasa?
Ndio, ndio.
Basi kama Ngasa ndio anatakiwa anaanza kufikiriwa hivyo, basi there is a problem somewhere.
Kwamba ulienda kusajili mtu ambaye si ulikuwa na kikosi, umeenda kusajili watu alafu ukupima wachezaji uliokuwa nao ukaleta watu wanaoweza kuleta changamoto, wanaweza kuleta kitu kipya. Kama we think about Ngasa, tuna matatizo kwenye usajili.
Tutaanza kumkumbuka mpaka ule nani Mateo Anthony sasa.
Yes, manake kama we think about Ngasa alafu we have maybe ni Kalengo anakaa kwenye benchi, alafu sisi
Numbers, sio maybe ni Kalengo, tuna Balinya, tuna maybe ni Kalengo, tuna Sadney Urikhob.
No. Yes, the difference is Balinya anacheza, Sadney anacheza, maybe ni Kalengo anakaa substitute. Bigirimana anakaa substitute. Ngasa anakaa substitute, lakini we think of Ngasa kulikoni internationals tuliowachukua manake. Alafu sasa tunapowapa watu nafasi ya kucheza, alafu bado tunaona hapana, we need Ngasa, we need Ngasa. Manake pia Balinya, Sadney na Papi yule mwingine sio Papi Shishimbi, Papi Patrick Sibomana, manake hawajameet requirements za club. Sio mbaya sisi kumhitaji Ngasa kwa sababu ni mchezaji wetu, na mimi kinachonifurahisha ni kwamba Ngasa sasa aone ni challenge kwa sababu anakaa nje, lakini anaweza kuona watu wanacheza akahisi kwamba wale wanaocheza wananizidi sana. Aone challenge, afanye kwa bidii, akiipata nafasi hii ambayo wanaombewa na watu aitumie vizuri, then sisi tutawalaumu tu viongozi kwamba usajili haukuwa sawa sawa.
Sawa, Dua, kuna jambo nahitaji uniambie.
Naam.
Nikimtazama Ngasa na Meddie Kagere naona kama they grown up together, mimi nikirudi miaka ile, na si hilo tu, na wachezaji wengi wa kariba ya wachezaji wa Tanzania wa kigeni tuseme, wachezaji wa wenzetu wa East Africa wakiwa kariba moja, lakini wenzetu wanakuwa hodari zaidi, wanazeeka na utamu wao. Na nakumbuka angalau wakati wenu kidogo, mtu kama Madaraka, mimi huyu ndo mchezaji wangu bora wa muda wote. Madaraka paka katika age ya enough enough walikuwa bado wana produce vitu vya msingi. Ameanza kucheza miaka ya late 17th, lakini paka 2000 na anapiga goli ambalo nyinyi wenyewe vijana wakati huo msingeweza kufunga. Unakumbuka ile goli inapigwa pasi ndefu kutoka kulia huku anakwenda imemzidi, akatumia maarifa na mkono kidogo, hata Maradona alifanya, hata Telela alifanya, akaweka hapa akafumuka kamba, Yanga anapiga goli 4. Unakumbuka? Yaani vitu vile hata kwako sijui unasemaje, kwa nini wachezaji wa Tanzania hawazeeki sawa na wachezaji wa kigeni wa nchi jirani hapa wanazeeka? Leo Okwi ni mtu mzima kabisa, ni mtu ambaye ni level sawa na Ngasa, lakini Ngasa tayari tunamuona ni mtu fulani hivi ambaye kama anabebwa hivi hata.
Mimi naweza kusema kwanza kitu kikubwa katika maisha ni malengo. Unapokuwa umejiwekea malengo, kitu chochote utaweza na utafika. Sasa mimi nachoona sasa hivi hawa vijana wetu huwa wanacheza mpira hawana malengo. Na ndio maana umeona leo Meddie Kagere anaweza kuonekana mkubwa wa heji, lakini bado ana uwezo uwanjani.
Na huyo Ngasa ni bora kwa sababu watu koleji wake wengine kama kina Niza hatunao, yani Niza ndo Baba Jeni, Chuji ndo huyo, yani kuna watu waone kabisa uwanjani sasa hivi.
Ndio maana nikakwambia
Adam Matunga meneja sijui wa nini huko.
kitu kikubwa katika maisha ni malengo. Ngasa naye alitaka kupotea kuna kipindi fulani, lakini alikaa na watu wakamwambia bwana hapa hivi hivi, ukamwona Ngasa mpaka leo kaweza kustruggle na bado yupo katika ushindani. Chuji siwezi kumsemea sana kwa sababu katika baadhi ya wachezaji wetu ambao huwezi kufananisha sasa hivi kuna midfield alikuwa anaicheza Chuji ni sawa sawa na watu tuliowachukua juzi kati hapa kutoka Brazil. Kwa maana hiyo kama una malengo huwezi ukafika kule tunakotaka sie. Wajaribu kuwa na malengo, mtu ajiwekee bwana mimi nacheza Simba miaka yangu mitatu.
Sisi wenyewe tunawathamini sisi wenyewe.
Ndio maana nakwambia tunaweza kuwa tunawathamini lakini wao wenyewe hawajijui.
Kuna namna fulani ya malezi wanayopata.
Mtu anacheza msimu mmoja, mwaka kesho mkuti tena katika ligi. Hana malengo. Kama ana malengo na Simba, mimi bwana miaka yangu mitatu katika Simba niwe na nyumba, niwe na gari, yani uwe na vitu tofauti ambavyo wewe tayari umeviwekea. Kwa maana hiyo ukija kucheza pale utakuwa unaweza kuperform na kuweza kukaa katika muda mrefu. Ukikosa kitu kama hicho ndio utakuja utapita Simba miaka yako miwili mmoja, watu wanakusahau.
Sawa, Jemedari, na wewe katika hili la wachezaji wa Tanzania tukompia na wachezaji wa wenzetu, tuna wenzetu wanakata mapema.
Hiki ni kitu mtambuka, lakini kuna vitu ambavyo tunashabihiana na ambavyo sisi labda tunavifanya kwa zaidi. Kitu cha kwanza ni maisha nje ya kucheza mpira.
Namna gani watu wanaishi nje ya kucheza mpira, kwa sababu maisha yako kiwanjani yako na nje, lakini ya nje yana reflect matokeo yako ya kiwanjani. Ndio shida inapoanza hapo. Tulikuja hapa kwa mfano, mimi nakupa mfano huku huku East Africa kuna mtu anaitwa Haruna Niyonzima. Alikuja hapa akiwa hajui mambo mengi kabisa, mtu wa swala tano, lakini ameondoka hapa ni mtu anayeshinda baa. Kila mtu anajua. Lakini fikiria tu kwa mfano Wazanzibari wanapokuwa katika level yao nzuri, namna ya maisha yao ya kuishi ni tofauti na sisi huku. Kwa hiyo unaweza ukamwona Mzanzibari anadumu kwa muda mrefu kwenye mpira, ingawa wapo wengine ambao wakizibuka wanazibuka moja kwa moja, lakini wengi wanakuwa katika system yao ya maisha tofauti. Mchukue Cannavaro, muda aliocheza na watu waliocheza nao, lakini amecheza mpaka muda huo bado yuko smart. Maisha ya nje ya kiwanja mara nyingi watu yanawasumbua. Tumetaja vijana wengi hapa ambao maisha yao nje ya kiwanja yamereflect ya ndani. Lakini pia maumbile ya mtu. Unajua mtu kama Ngasa maumbile yake yanaweza yakamfavor kuwa hivyo alivyo mpaka sasa, ukawatofautisha na watu wengine. Lakini hata Ngasa yeye tunamsema leo kwamba kuna wakati alitaka kutoka akarudi, kama angekuwa ameishi katika nafasi ya kujitambua mpaka leo angekuwa zaidi ya Meddie Kagere. Tuwe wa kweli kabisa. Maanake Ngasa, unajua Ngasa ni mdogo.
Na tena nikukumbushe wakati Ngasa anaibuka, mnakumbuka mwaka ilikuwa ile mwaka 2000 na ngapi Kagame inafanyika hapa, yule Kagere amekuja na
Nani?
Olivier nani yuko ambaye sasa hivi ni kocha.
Yeah.
Walikuwa wao ndio striker wa APR, walikuwa ni striker wa Rayon ile Aruna anataka kuja Yanga lakini anamalizia mkataba wake wao kituo cha Morogoro.
Apple.
Alikuwa APR. Wenyewe walikuwa wako Rayon. Yeye alikuwa anacheza na Olivier nani yule?
Karekezi.
Karekezi.
Olivier Karekezi double striker.
Olivier Karekezi.
Wao walikuwa ni seniors na Jimmy Gatete.
Na Jimmy Gatete.
Wao ni seniors. Ngasa ndo mdogo, kina Kigi Makasi, kina
Sasa the difference is unaweza kukuta Ngasa ulikuwa unamuona Ngasa unaweza kuwa umeona alikuwa mdogo, lakini nje ya kiwanja inawezekana alikuwa mkubwa kuliko ni Kagere.
lakini leo Kagere mtamu sana. How?
Ndio maisha ya nje.
Kweli ndo analosema kweli
Yeah. Kwa Kagere anajitunza. Wewe fuatilia maisha ya Kagere. Unaweza kukuta ni mtu anajitunza. Mimi nakwambia mtu mwingine ambaye anaweza akadumu watu wakasema huyu mzee ni John Bocco. John
Yeah.
sana,
Bocco maisha yake ya nje yanambeba akiwa kiwanjani. Ndio maana anaweza kupata injury leo akakaa wiki moja mbili akarudi kuja kucheza, kwa sababu maisha yake ya nje
muda mfupi tu
Ni kweli.
yanambeba zaidi kwenye maisha ya ndani.
Huyo mtu ananitajia ni mfano sana.
Unaona? Sasa hawa watoto wadogo wadogo hawa, lakini wanavyoishi nje ni wakubwa kuliko ni wanavyoishi kiwanjani. Ndio shida hapo inapoanzia.
sana sana.
Sawa. Una la kuongezea kwenye hili kabla tujaenda kwenye mchezo wenyewe?
Yeah, nakubaliana kabisa na Jemedari, ingawa pia kuna wachezaji, hatuwezi kusema kwamba wachezaji wote wa Tanzania hawana inspiration point to take.
Yep.
Unaweza kumchukua mchezaji kama Kevin Yondani, Erasto Nyoni, ni wachezaji wa muda mrefu na wana provide inspiration kwa wachezaji wadogo regardless of maisha yao ya nje. Kuna kitu ambacho wachezaji wetu wa sasa wanaweza kujifunza kupitia wachezaji hao.
Sawa, kutoka kwenu wachezaji, nianze na mchezaji Jemedari Saidi. Tunafahamu mpira wa Kizambia Zambia. Mpira una type, kuna type ya Kikenya, kuna type ya Kiganda na kuna type ya Kizambia. Nasi wa Tanzania tuna type zetu, tunapishana aina ya watu wanaosave tu pale.
Kabisa.
Hebu niambie, unatarajia kuiona Yanga ipi leo pale National Stadium? Dhidi ya Zesco ipi? I mean.
Kuna tofauti kidogo eh? Umezungumzia types lakini kuna kitu Zesco wana mkusanyiko ambao wamekaa muda mrefu.
Ndio.
Wamekaa muda mrefu, mwalimu ni kama vile amerudi nyumbani tu, mwalimu wao Lwandamina amerudi tena pale, anajua timu, mazingira ya timu, anajua tamaduni za timu, anajua baadhi ya wachezaji aliowaacha amewakuta na ameongeza wengine, kwa hiyo rahisi kwake kuwaunganisha. Lakini pia hata yeye anaamini, amezungumza kwamba anaamini Yanga aliyoiacha sio iliyopo sasa hivi, kuna vitu vimebadilika na anatarajia mchezo mzuri. Lakini kwangu mimi Yanga imebadilika, yes, haikuwa kama ilivyokuwa mwaka jana, lakini haikuwa kama wakati anaiacha yeye. Mi kwangu anaiacha yeye ilikuwa much better kuliko ni hii, isipokuwa type ya kucheza ndio imebadilika, kwa sababu kila mwalimu ana falsafa yake. Mwalimu huyu aliyopo ana falsafa tofauti aliyokuwa nayo yeye. Kwa hiyo mimi nataka kuona ni mchezo mgumu kwa pande zote mbili, lakini mchezo mgumu zaidi kwa Young Africa kama hawatakuwa makini ya namna gani ya kuwahandle Zesco, kwa sababu leo wana kazi mbili za wataka kuwapa uzito Zesco kwa kuwafunga ili mechi ijayo ikawe rahisi, kwa sababu namna yoyote ya sare yenye magoli maana yake kule tunaenda kupanda mlima. Kama sare basi iwe sare tasa, lakini kitu kikubwa ni wao kutaka kucheza kwa kushambulia ili kuwa frustrate na tuwafunge mabao. Na unafanyaje hivyo? Unatakiwa uikute defense ya timu pinzani iko disorganized. Kama utakuwa unacheza taratibu taratibu, manake utawakuta watu wako organized, wanacheza kwa kushtukiza, watakufunga, utapata tabu. Kwa hiyo hiyo ndio Young Africa nayoona mimi. Nataka kuona Mwinyi Zahera anataka kuattack, anajaribu kushambulia kupata walau goli moja mbili, kwa sababu mechi iliyopita ilikuwa ngumu hapa pia ya wale Rollers. Kwa lazima watafute namna ya kufunga ili ikawe rahisi ugenini. Usitegemee utatoka sare nyumbani ukaenda ukashinde ugenini. Lakini pia Zesco wanafahamu uzuri wa Yanga, wana akiba na faida ya kutoka kwa mwalimu ambaye amefundisha Young Africa, kwa na wenyewe lazima watawaweka kwenye namna fulani ya kuwaangalia kwanza kabla ya kuwaataki
Vizuri. Dua Saidi, midfield ndio roho ya timu wanasema watu wa mpira, ama sivyo?
Naam.
kabisa.
Unaionaje midfield ya Yanga generally?
Midfield ya Yanga si mbaya sana kama Shishimbi atakuwa yuko kwenye form, kwa sababu Shishimbi kidogo sasa hivi ndo amebaki mtu ambaye anaibeba sana Yanga, kwa sababu anaweza kuanzisha mashambulizi na yeye mwenyewe huwa anafika katika maeneo yale ambayo ya kufunga. Ukiondoa huyu mchezaji mmoja aliyomwacha ambaye naye alikuwa ni mchezaji mzuri na bado ana uwezo,
Nani?
huyu Marasta nani huyu?
Kamsoko.
Kamsoko
Kamsoko hapo ambaye leo yuko upande wa pili.
Ambaye leo yupo Zas
Umeona shughuli sasa. Kwa maana hiyo mechi ya leo itakuwa ngumu sana. Na alafu kocha yule ametoka kuifundisha Yanga. Kwa hiyo anaijua na anawajua baadhi ya wachezaji ambao Yanga pale wamebaki. Kwa hiyo Yanga leo
Lakini kuna vijana wengi wapya, namzungumzia Faisal Salum, Mohamed Banka ambao bila shaka wataanza leo. Hawa ni midfield wapya ambao bila shaka kwa pamoja wataungana na Shishimbi kucheza leo.
umesema vizuri, lakini mchukulie mtu kama Faisal Salum. Faisal hapa katikati kidogo naona kama kayumba na sijui kitu gani
Kayumba.
Age
kilichomfanya mpaka ayumbe.
No, no, no.
Hapana.
No, no, no. Eji ana miaka mingapi?
Ana miaka mingapi? Sasa kama Faisal ana age tuseme kama Soko na nini au Shishimbi, ndio maana nikakwambia.
si bado katika umri wa kutokujitambua. Anasema umri wa kutokujitambua, yani bado hajafika kwenye, hajawa mature.
Na yule mimi inawezekana ameyumba, labda siku na maneno aliambiwa na kocha huyo alikuwa anatufundisha timu ya taifa.
Lakini mechi ya mwisho na watoto uliona, alafu kuna Abdulaziz Makame aliziba.
Sasa hivi kwa pale kwa midfield kidogo Banka namuona anapambana. Ndio maana nakwambia mechi itakuwa ngumu, kama sitofautiani sana na maneno aliyosema
Mimi nataka uniambie kwenye midfield hapo unavyopaona Yanga.
kwenye midfield pale. Mimi naona mtu mkubwa sana wa kumtegemea ni Shishimbi.
Hebu nipangie midfield kama leo ungekuwa kocha wa Yanga ungetupangia viungo gani pale?
Viungo pale ningemweka Shishimbi, nikamweka Banka. Fei ningemsogeza kidogo mbele ya Shishimbi, kwa sababu Fei ana uwezo mmoja ambao wa kupiga ile mipira ambayo
Inarudi.
Na mtoaji mzuri wa pasi pia.
kwa hiyo mtu kama Fei ningemweka asogee mbele pale.
Sawa, nashukuru. Kwako Nas, kwenye lango la Yanga kuna Tanzania tu, kuna Kenya tu. Wote hawa uwezo wao bado hautupi majibu ya moja kwa moja ya nani ni zaidi ya mwenzake. Wewe ungekuwa katika nafasi ya Mwinyi Zahera ungemwanzisha nani leo na kwa nini?
Sina hakika kama Shikalo
Yes, Shikalo has been cleared.
amekuwa cleared, lakini kwangu mimi ningefikiri Yanga waanze na Mechata Mnata, kwa maana kwamba amecheza mechi nyingi hapa na timu, lakini vile vile ameonyesha ana uwezo. Shikalo bado anajaribu kuingia kidogo kwenye timu na kuna mistakes fulani alionyesha mechi za Moshi dhidi ya Polisi Tanzania ambao nafikiri ni kama ilimtoa mchezoni.
Na mechi ya Ruvu pia.
Ni kama ilimtoa mchezoni hivi. Kwa hiyo nadhani Mechata Mnata ambaye bado anaonyesha na confidence anaweza akawasaidia zaidi Yanga golini leo.
Jimmy, wewe unaifahamu vizuri sana Young Africans.
Kabisa.
Hebu ungekuwa wewe sasa ndo mwalimu una jukumu, forget about anything, hebu tupangie wale 11 wako, nasema wakikaa hawa timu itakuwa kwenye mwelekeo wa ushindi.
Mfano wa timu, kwa sababu timu anapanga mwalimu.
Mfano wa timu Tunaanza namba 1,
Sawa sawa.
Ya Metacha kwa sababu amecheza international zilizopita, amedaka na penalty, amefikisha timu hapo ilipo, amecheza mechi nyingi za Afrika.
ndio kulia boxer naumwa, Ala, anaumwa hata Mwanza kuwepo, ni majeruhi wala hayupo kwenye plan.
Boxer anaumwa. Mapinduzi Balama.
Mapinduzi namba 2.
Yes.
Okay.
Ali Mtoni.
Ali Mtoni. Okay.
So Kevin Lamine.
Kevin Lamine.
Okay. Midfielders
Kwa mtiririko.
Abdulaziz yuko vizuri.
Unaniuliza mimi? Mimi si mimi kwamba unipangie timu.
Yuko dimba la chini.
Abdulaziz midfielders na kupangia Abdulaziz,
Shishimbi
Captain Shishimbi, Faisali.
Faisal Banka hayumo.
Siko naye.
Okay.
Siko naye. Juu Sibomana, Sadne.
Sadne.
Sadne nje. Mimi nataka yule Balinya katikati, wingi moja Sibomana, wingi nyingine Sadne. Tena Sibomana kulia awe anaingia ndani na yes.
Kwa sababu umechanganya. Umesema Sadne unamwacha nje.
Sadne namweka nje kwa maana ya wingi.
Okay.
Wingi ya kushoto.
Wingi moja Sadne, katikati Balinya.
Winga moja Sibomana. Katikati Balinya. Full stop.
Ngasa anaanzia benchi.
Yes, Ngasa anaanzia bench. Kwa sababu kutakuwa na physical battle kwenye midfielder, ndiko mpira utoka kuamliwa. Kwa nini nimemweka Faisal? Kwa nini nimemweka Abdulaziz? Mimi nawajua watu wamekuwa wanacheza partnership ya pamoja pamoja na Mudathiri. Sawa sawa. Kwenye timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes. Himid Mao atakurusha ngumi hapo. Kwa sababu watu wanakaba sio kitu kidogo.
Lakini
Kama they are good wanaweza wakamsaidia Shishimbi kwa sababu wakawa wanamkabia. Faisal anaweza kupiga pasi. Kwangu mimi Faisal anaweza kupiga pasi vizuri kuliko ni Mohamed Issa Banka. Sawa? Anaweza kupiga shots kulenga goli. Shishimbi ana advantage, faida yake kubwa ni kwamba anaweza kuingia kwenye
kwenye position.
Mashambulizi.
mashimo akarudi, alafu ni mpigaji kichwa mzuri
na ni mtibuaji mzuri.
kama umemsoma. Lakini Abdulaziz akiwa katika kiwango chake kizuri anaweza akafanya coverage ya kuwalinda mabeki kama holding. Sawa sawa? Hiyo ndo sababu zangu za kuwaweka hao watu.
Dua, mtazamo wako kwenye hichi kikosi?
Mtazamo wangu niko pamoja na
Mimi namuona Abdulaziz ni mtu ambaye hana uzoefu, hajacheza mechi nyingi. Kwanza alikuwa majeruhi kwa muda mrefu. Na isitoshe national team kwenyewe amekuwa kama vile wanasema sparring partner.
tofauti, ndo kama
Kenya ulimuona aliingia
Aliingia kwa dakika za majeruhi.
alivyosema mwenzangu hapa. Yaani mimi naona ni nafasi moja tu hapa alipomweka Abdulaziz badala ya Banka.
kwake yeye.
Kwake yeye. Lakini sehemu
Na nyie wote wachezaji mnasikiza sisi yetu macho au semaje bwana Dasi?
Mimi lakini kwangu hapa kwa Sydney mi kidogo ninge, kwa sababu nafikiri Yanga wanatakiwa waanze na pace, waanze na speed ya kuattack wale. Mimi bado ningeenda na Mrisho.
Mrisho.
Yes, anaweza nikamuunga mkono, lakini kwangu mimi unajua kwa nini nimeweka Sadne? Sadne apart from scoring, unajua ni kitu ambacho hata huko Namibia kwao wanamuita Olivier Giroud. Waandishi wa habari wa kule wanamuita Giroud kwa sababu ya kukosa magoli. Lakini ukiachana na hicho, yule jamaa ana mchango mkubwa. He doesn't score.
Ni ball player.
He doesn't score, hiyo ndio problem. Alafu kama Balinya ndiye alikuwa mfungaji bora wa ligi ya Uganda, kwa nini wanapenda kumweka nje? Hawamweki katika eneo la
La kati.
la kuscore
goli?
Si ndo nafasi yake ni midfielder kuwa striker yule.
Kwangu mimi eneo ambalo anatakiwa kuwepo Balinya, kwa sababu unajua katika watu wa mbele wale ana nguvu, anaweza kukaa na mpira. Kwa nini huyu asiwe akapoach tu pale akawa ni goal poacher? Unajua pamoja na uzuri wa Kagere, lakini si goal poacher eh? Unapodunda mpira na yeye anafika kabisa anaondoka.
ikashafika
Ndio kitu kingine kinachompa faida ni mkimbiaji mzuri.
Lakini navyoona mastriker wengi huwa wanatokea kwenye wing midfield. Wengi hata wakina Cristiano walianzia huko.
Ya, na unajua ulimpa nafasi Dua kuelezea striking force ya Yanga. Kama kuna eneo ambalo Yanga idara ambayo haijajitambulisha kwa washabiki, eneo hilo ni la mbele. They have to do something ambayo watu watawatambua.
Nashukuru. Nashukuru sana. Basi mimi naomba kwa pamoja. Sawa bwana, tufanye dua kwa pamoja kwa ajili ya Yanga. Dua, tusimame tuombe dua.
kuiombea Yanga.
Naomba jamani, wanawakilisha nchi hawa. Tufanyeni dua jamani.
Tushaomba.
Tuseme Mungu ibariki Tanzania. Dua, tuone mikono yako.
Mungu ibariki.
Mungu ibariki Tanzania.
Mungu ibariki Tanzania.
Na tunaomba leo kama ni padri wetu ama shehe wetu ni wewe, dua bismillah, twende.
Mwenyezi Mungu tubariki timu zetu zote zinazoenda kucheza katika mashindano ya kuiwakilisha Tanzania. Utupe matokeo mazuri, vijana wetu wacheze vizuri, wasipate matatizo, utujalie kupata ushindi mzuri ili Watanzania wote tuwe katika furaha kama walivyotufurahisha timu.
Amin.
Timu yetu ya taifa ya Tanzania.
Amin rabbil alamin.
Mwenyezi Mungu tujalie, tujalie Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu kwa uwezo wako.
Amin, alhamdulillah rabbil alamin.
Amin.
Mimi niseme sina la ziada kufikia hapa. Nilikuwa na Dua bin Saidi, Jemedari Saidi Kazumana na Songelia Kilinga katika Sports AM leo tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2019. Nikuage kwa sasa, nikwambie tu endelea kutazama Azam Sports 2.